Chama cha Federal Party of Kenya FPK kimetangaza kuwa kitatoa uongozi mbadala nchini kupitia kura za mwaka wa 2027. Chama hicho kimetangaza mpango wa kuwasimamisha wagombea kwa nafasi zote za uongozi kote nchini, kikilenga kubadilisha uongozi kupitia uwazi na maendeleo. Akizungumza huko Majengo, kaunti ya Vihiga, kiongozi wa chama Francis Ominde alitangaza azma yake ya kuwania kiti cha ugavana wa Vihiga katika uchaguzi ujao. Pia alilaani vikali matamshi yanayochochea ukabila, akitoa wito wa umoja na siasa za kimaadili na masuala ya maendeleo.
Mimi kama kinara wa chama cha Federal Party of Kenya nawatangazia kwamba ugatuzi ambao tuko nao sasa kaunti ya Vihiga hausimamii vizuri, na kwa hivyo nimeamua kurudi kwa uwanja kusimama kiti cha ugavana mwaka 2027. Nasema kwa sababu nimechunguza wale wote ambao wanasema nataka kuja kuwa gavana Vihiga, hakuna anayefahamu nini maana ya ugatuzi, hakuna anaye ujuzi wowote kutoa Vihiga mahali ambapo imekwama. Sasa tunapolaumu rais, ndio tujiulize, na pesa ambazo zilikuja Vihiga, pesa zilizokuja enda Kisumu, zile zimeenda Nandi na kadhalika, zimefanya kazi gani? Kwa hivyo tusikuwe tunalaumu rais peke yake, na kuna wengine wenye serikali hapa chini tumewasahau, na wao pia sasa wameungana kumlaumu rais. Wanasahau kwamba kuna pesa wamepewa kama Vihiga karibu bilioni 8, zinafanya kazi gani? Kwamba ukabila utaharibu hii nchi, na tusiposimamisha ukabila sasa, Kenya haitakuwa tunavyoifahamu baadaye. Na huo huo injili imefika kaunti ya Vihiga. Sasa tunaambia sasa sio ukabila, hata ni ukoo.